Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika mambo yote niliyowaamuru, nami nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa nyakati.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu ndugu zangu tupate kusikia maneno ya Mungu matamu. Karibu ndugu zangu. Leo hii tutasema kuhusu meza ya Bwana. Kwa nini tutumie meza ya Bwana kanisani? Basi ndugu zangu, kabla ya kuendelea tutamuomba Mungu wetu wa mbinguni. Basi tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni kuwa uko pamoja nasi. Tuko mbele zako, tunapenda kusikia maneno yako matamu. Tunaomba utusamee makosa yetu kama vile tunavyosamehe wengine. Tunaomba Mungu wetu wa mbinguni utuwezeshe tupate kuelewa maneno yako yaikae ndani yetu. Na mimi nitakayesema maneno yako uniongoze, nisijiongoze peke yangu. Unifunulie nipate kuelewa maneno yako yanavyosema. Asante. Heshima na utukufu ni vyako. Naomba katika jina lako Yesu Kristo ukae kwenye kiti cha enzi. Amen. Swali ni hii, kwa nini tunatumia meza ya Bwana kanisani? Basi ndugu zangu, tufungue maneno ya Mungu tuangalie jinsi inavyosema. Basi fungua kitabu chako ndani ya Wakorinto 11 mstari wa 24 tusome. Akamshukuru Mungu, akaumega, akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tunapokuwa kanisani tunatumia meza ya Bwana, tunakumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tuendelee kusoma Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 25 tusome. Vivyo hivyo, badala ya kula akatwaa kikombe cha divai akasema, hiki ni kikombe cha agano jipya linalothibitishwa kwa damu yangu. Fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka. Agano jipya linathibitishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Inamaanisha hivi, mtu kuokolewa lazima amwamini Yesu Kristo ili aokolewe. Agano la Kale ilikuwa hivi, ukishika sheria zote wewe ni mwadilifu. Sasa hivi ukimwamini Yesu Kristo wewe unaokolewa, wewe ni mwadilifu. Unasikia ndugu yangu, hapa ndivyo inavyosema. Ukishuka chini mwisho wa mstari inasema hivi, fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka. Narudilia tena, tunapokunywa na kutumia ile mkate tunamkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tuendelee. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 26 tusome. Maana kila mnapokula mkate huo na kukinywa kikombe hiki, mwatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Tulisema tunapotumia mkate ule na kunywa tunamkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa mstari wa 26 inaongezea kwa kusema tunatangaza kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapotumia kikombe kile na mkate ile, tunatangaza Yesu Kristo alikufa kwa dhambi zetu. Tuendelee mstari wa 27 tusome. Kwa hiyo kila ulaye mkate huo au kunywa kikombe cha Bwana bila kustahili, atakuwa na hatia dhidi ya mwili na damu ya Bwana. Basi tuendelee tupate kuelewa 28. Basi kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Tunaona hapa inasema eti kujichunguza. Utajichunguza namna gani? Ni hivi, kabla ya kutumia meza ya Bwana, jiulize maswali hii. Nilikuja kutumia meza ya Bwana kwa sababu ya njaa?
Na kama ni hapana, unajiuliza hivi, kweli namwamini Yesu Kristo? Kwa sababu kama umwamini Yesu Kristo inamaanisha hauna kikundi hicho, haustahili kuikaa pale. Cha pili, ninakuja kutumia meza ya Bwana kwa sababu naona wengine wanakuja. Unajichunguza mwenyewe, kwa sababu kama ujichunguzi mwenyewe, hapa inasema hivi, ukirudia 27 inasema hivi, haulaye mkate huu au kunywa kikombe cha Bwana bila kustahili atakuwa na hatia dhidi ya mwili na damu ya Bwana. Unasikia hapo? So unapaswa kujichunguza kabla haujatumia meza ya Bwana. Wengine watakuja kwa tamaa mbaya, wanasema leo nitakaa pale na kula ile mkate na ile kinywaji, wanasema haitanifanya hata kitu. Ni hivi ndugu zangu, wewe ushasikia maneno ya Mungu inasema hivi, kama ukila na kunywa utakuwa na hatia dhidi ya mwili na damu ya Bwana. Unasikia? Naona kama hapo vinaeleweka. Inamaanisha utapata hukumu. Utaweza kujiuliza hukumu gani? Basi tusome 29. Tuendelee. Maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili wa Bwana anakula na kunywa hukumu yake yeye mwenyewe. Unasikia? Ukija eti nilikuya kutumia mkate kwa sababu ni shibe, labda ulikuja kutumia mkate bila kujua maana yake, utapata hukumu. Na hukumu ndiyo hii hapa. Ukishuka hapa chini mstari wa 30 inasema hivi, ndivyo maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa, na wengine kadhaa wamekufa. Ukitumia meza ya Bwana bila kujua maana yake, labda umekuja kutumia meza ya Bwana kwa sababu una njaa, na hii ndiyo tatizo itaweza kukupata. Niliwasomea 30, wengi ni dhaifu na wengi ni wagonjwa na wengi kadhaa wamekufa. Na hiyo inawatokea watu wasiojua maana yake na wanaokuja kutumia meza ya Bwana kwa sababu ya njaa au kwa sababu wanaona wengine wanaitumia. Tuendelee 31. Kama tungejichunguza wenyewe vizuri, hatungeadhibiwa hivyo. Unasikia? Hiyo ni adhabu. 32 inasema, lakini tunapohukumiwa na Bwana tunafunzwa tuwe na nidhamu ili tusije tukahukumiwa pamoja na ulimwengu. Hii mstari inasema hivi, tunapohukumiwa na Bwana tunafunzwa kwa sababu hii, kuwa ile siku ya mwisho itakuwa kutupwa ndani ya moto kwa wale wasiomfuata Yesu Kristo. Na hii hapa tukijifunza kuwa na nidhamu, hiyo itakuwa sawa. Unasikia ndugu yangu? Tumalizie ndani ya mstari wa 34 inasema hivi, na kama kuna yeyote aliye na njaa na ale nyumbani kwake, hili kukutanana kwetu kusisababishi hukumu. Lakini kuhusu yale mambo mengine nitawapeni maelezo nitakapokuja. Huyu ni Paulo anasema hivi, anawaambia kanisa la Korinto, kukutanana kwao kusisababishi hukumu. Wasije kanisani kutumia meza ya Bwana kwa sababu ya njaa. Unasikia ndugu yangu? Na wewe iwe hivyo, usiende kutumia meza ya Bwana kwa sababu ya njaa. Usiende kutumia meza ya Bwana kwa sababu ya wengine, unaona wengine wanaenda. Usiende kutumia meza ya Bwana kama wewe umwamini Yesu Kristo. Unasikia ndugu yangu? Uende kutumia meza ya Bwana kwa kumkumbuka Yesu Kristo. Hivi ndivyo alituambia, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tunapotumia meza ya Bwana na kile kikombe, tunamkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Wengine wanafikiria hivi, wanapotumia meza ya Bwana eti dhambi zao zitaondolewa, eti wanapotumia meza ya Bwana wataponywa. Sio hivyo.
Unapotumia meza ya Bwana, unaitumia kwa sababu alituambia tufanye hivyo kwa kumkumbuka. Ukihitaji dhambi zako ziondolewe, unamwamini Yesu Kristo naye anaondoa dhambi zako. Na kama uko mgonjwa, unamuomba Mungu. Unasikia ndugu yangu? Naona namaliza, na Mungu awe pamoja nawe. Amen.